Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Miongoni mwa stori kubwa sana ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana kwa wiki hii ni kuhusu kuvunjika kwa ndoa ambayo tuliweza kushuhudia imefanyika. By the way, ni ndoa ya kijana AIZZ pamoja na bibie Juliet mwenye umri wa miaka 49. Mwanaume miaka 21, mwanamke miaka 49. Ni moja kati ya stori ambayo kwa kipindi kile ilikuwa kubwa sana kuona kijana anaoa mama wa miaka mingi kumzidi yeye. Sasa siku za hivi karibuni tumesikia ama tumejionea kuvunjika kwa hii ndoa. By the way, baada ya kuvunjika kwa hii ndoa yamejitokeza mambo mengi sana. Mwanaume anaongea mambo yake yeye na mwanamke anaongea tofauti na mwanaume. Yeye mwanaume anadai chanzo cha kuachana na mke wake ni kwamba alimfumania mara tatu, lakini mwanamke anakanusha kwamba hakuwahi kufumaniwa na AIZZ kwa sababu hawajawahi kuwa kwenye mahusiano, bali walikuwa wakitengeneza kiki. Of course sasa watu wamekuwa njia panda, wanashindwa kuelewa kipi wakielewe na kipi wasikielewe. Sasa na kuwekea mahojiano haya hapa ambayo tuliweza kuyafanya siku tatu kabla ya kuvunjika kwa hiyo ndoa yao au kabla ya wao kugombana. Sasa kupitia mahojiano haya unaweza ukagundua kwamba hii kitu ilikuwa ni uhalisia kweli, walikuwa kwenye mahusiano ya ndoa ama ilikuwa ni kiki. Kupitia mahojiano haya ambayo tuliweza kuyafanya, chambua maneno yote ambayo watakuwa wanayaongea hawa watu, and then utakwenda kugundua kwamba hiki kitu ni kweli au kilipangwa. Bibie, habari yako?
Safi za kazi.
Safi. Maisha yanaendeje?
Namshukuru Mungu. Yanaenda.
Maisha ya ndoa yanasemeje?
Ni matamu.
Sawa, narudi kwako AIZZ, kwema?
Kwema sana.
Maisha yanasemeje ndugu yangu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wazima wa afya, ya maisha yanaendelea vizuri. Yeah.
Sawa. Wengi walihisi kwa kipindi kile, walihisi labda mnatafuta kiki, lakini hilo jambo likafutwa baada ya kuona mmefunga ndoa. Watu wakaona okay, hawa watu wako serious kweli, wanapendana. Lakini wengi wakahisi labda ndoa yenu inaweza isidumu, ikawa ya muda mfupi mkaachana. Nataka tuanzie hapa, maisha ya ndoa yako vipi na imekuweje siku zinaendelea kwenda mbele, hatusikii kwamba mmegombana, mmeachana nini na nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea katikati? Utaanza wewe kujieleza.
Ni tofauti vile watu walivyokuwa wanawaza, kwa sababu watu wengi wakiona kitu kama hiki cha kwetu wanahisi kwamba ni kiki. Lakini kwa upande wetu sisi haikuwa hivyo, na ndio maana siku zote wataendelea kushangaa kwa sababu wataona maisha yetu yanaendelea na tunapambana na mambo yetu. Hivyo kwa sababu sisi ni wapendanao kweli na tumefunga ndoa. Kwa hiyo kinachoendelea ni maisha. Yeah.
Okay. Kwako AIZZ, hili unalizungumziaje?
Unajua maisha ya kuishi katika ndoa ni maisha ambayo ili uweze kumaintain na nyumba yako iwe na amani na baraka, kwanza lazima mfuate misingi aliyowekea Mwenyezi Mungu. Ukiweza kuifuata hiyo misingi, nyumbani utakuwa na amani na baraka. Pili ni kufunga masikio, mnakuwa mnasikilizana nyie wawili. Watu wengine inabaki yani inakuwa ziada tu kama kuna ushauri na nini, lakini mshauri mkuu wa mke wako ni mme, mshauri mkuu wa mme wako awe mke. Hapo lazima amani itadumu kwenye nyumba. Yeah.
Sawa. Watu wanasema mwanamke akiwa na umri mkubwa, mwanaume akiwa na umri mdogo, basi mwanaume ataonewa sana, atakuwa chini ya mwanamke kwenye ndoa. Hili kwako AIZZ limekaeje?
Unajua nikwambie kitu bro. Naongea kwa upande wangu mimi kwa sababu sio kila mtu anapata mke ambaye ni bora, au sio kila mtu anayefunga ndoa au anakuwa kwenye mahusiano na mwanamke mtu mzima basi anakuwa na mtu ambaye ni bora. Lakini cha kwanza mimi mke wangu ni bora. Umeona, na mahusiano yangu ni mazuri. Kwa hiyo zile maneno kusema kwamba ukiwa na mwanamke aliyekuzidi umri kuna kuonewa, kupigana, si kwetu hakuna. Kikubwa zaidi mkiweka heshima, na kama nilivyosema mara ya kwanza, mkamtanguliza na Mwenyezi Mungu kwenye maisha yenu, Hizo mambo inakuwa hamna kabisa. Sisi tunaheshimiana bro. Huyu anajua kabisa huyu, yaani habari za nimemshinda miaka kwetu hakuna. Habari za amenizidi miaka hakuna. Si kwetu ni huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Tunaheshimiana kutokana na mahusiano yetu ya kindoa. Afu tunamtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Hatuwezi kugombana. Yeah.
Sasa kwako bibie Juliet, ulijitosa kuolewa na mwanaume ambaye umemzidi karibia miaka 28 au 29. Mwanzo maneno yalikuwa mengi sana. Kuna watu ambao walikuwa wanakukatisha tamaa, wengine kukutukana. Nataka kujua baada ya kuingia kwenye ndoa na AIZZ Kitenge, kijana ambaye umemzidi umri mrefu sana, kwa sasa wale watu ambao walikuwa wanatukana, wanakupinga, wanasemeje na hali iko vipi?
Yaani si nikwambieje, yani kiufupi ni kwamba wale wote ambao walikuwa wanaona ni kitu cha ajabu sasa hivi wanaona ni kawaida. Tena ambao walikuwa wananichukia na kuniona nimefanya kitu cha ajabu, wote ni wapenzi wangu kwa sasa. Yaani wanafuata ushauri kwangu kwa kuniona mimi ni mwanamke ambaye ni jasiri, sababu wananifuata wananiambia, ni wewe uking'ang'ania la kwako kweli wewe hutaki kona kona. Naambia ndio hivyo, yoyote yule ambaye ana jambo lake kulisimamia ni muhimu, bila kujali nani anasema nini na nani anaongea kitu gani. Kwa hiyo kwangu ni amani kabisa.
Haujawahi hata siku moja kujutia hivi, kujikuta hivi mimi kwa nini nimeolewa na kijana mdogo? Hata siku moja haujawahi kujutia?
Sijawahi kujutia na sidhani kama itatokea, sijawahi.
Sawa. Ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na AIZZ, tulipiga story, tukakuuliza ni vitu gani vinakuvutia, ukavitaja, ile interview ikaishia hapo. Sasa umeingia kwenye ndoa na miezi kadhaa imepita tangia umefunga ndoa. Nataka kujua ni vitu gani vinakufurahisha zaidi kutoka kwa mume wako huyu ambaye umemzidi umri. Mkiwa kwenye ndoa, vitu gani vinakufurahisha, vinakufanya uendelee kumpenda kadri ya siku zinavyoenda mbele?
Hajawahi kupungua katika yale ambayo nilikuwa nayapenda mwanzo. Sana sana yanazidi kunijali. Hicho ni kikubwa zaidi.
Kwako AIZZ Kitenge, haujawahi kujutia sasa kuona mimi kijana mdogo nimeoa mwanamke amenizidi sana umri, kwa nini sijatafuta binti mdogo ambaye nitaenda naye sawa? Haujawahi kujutia hata siku moja?
Sijawahi kujutia kwa sababu na unajua, mimi kwenye maisha yangu wana muombaga Mwenyezi Mungu nikutana na watu ambao wana akili ya kufikiria leo, kesho. Umeona vizuri. Lakini sijawahi kumwomba Mwenyezi Mungu anipe tu mke sijui naingane umri, sijui mzuri sana, sijui nini, hapana. Waga mimi naomba Mungu nikutanishe na mtu ambaye fikra yake, maono, yani ni mtu mwenye maono, ni mtu ambaye anatumia akili sana kuliko nguvu. Umeona vizuri. Na nimempata Bi Juliet hapa, umeona. Hasa nijute nini? Ananionyesha upendo, ananiheshimu, umeona, tunapanga mipango ya maisha yetu ya leo, ya kesho. Umeona vizuri. Kwa hiyo siwezi kujuta, sana sana enjoy tu. Sema ndo kivile sasa nishaingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo mimi kama baba nakuwa na kazi ya kupanga mipango ya kifamilia. Sasa unajua tena lakini sijawahi kujuta hata siku moja, na siwezi kujuta na sitojuta kwa sababu sijawahi kufikiria kumwacha mke wangu na sitomwacha. Yeah.
Unampenda kweli kweli?
Nampenda ndo niseme labda, yani sijui niseme nini hapa duniani. Hakuna kitu ambacho nakifikiria nakipenda kama yeye. Yeah, kwa hiyo
Okay. Vijana wenzio wanataka uwaibie siri. Vijana wenzio wanataka uwaambie ama utuambie kuna tofauti gani kati ya mahusiano ya wewe ambavyo upo na Bi Juliet ambaye amekuzidi miaka mingi na mahusiano yale ya wanawake wa sasa ambao uko nao sawa. Utofauti ni upi hasa?
au tofauti wake mimi nimeona ni kwenye upande wa heshima. Unajua sisi vijana nalingana miaka, kuheshimiana inakuwa ni kitu kigumu. Unamjibu mtu unamwambia mtu kitu anakujibu nini, anakuchiti, damu yake bado imechangamka, umeona. Kwa hiyo ni mimi kwa upande wangu mimi kipindi na date na vijana wenzangu ilikuwa ni maumivu, umeona. Lakini kwa mke wangu Bi Juliet ananiheshimu. Baba, unajua mimi sijawahi kuitwa baba, ndio mara ya kwanza tokea nilipomwoa mke wangu. Baba, chakula kimeiva. Baba, maji tayari ya kuoga. Baba, usilale sehemu chafu, subiri nikutandikie shuka safi. Mwako na enjoy tu. Kwa utofauti wangu mimi ndio huo. Mwanamke wangu, siwezi kusema wanawake wote wenye umri mkubwa.
Lakini kwa upande wa mwanamke wangu ni mtu ambaye anapenda, anajali, anazingatia, kikubwa zaidi anaheshima sana. Yeah.
Sawa. Kwako Bi Juliet, ulijisikiaje kwa mara kwanza kuona ndugu wa mume wako, ndugu wa AIZZ, ni kama wanakukataa, hawajalizishwa na kuona kijana wao anaoa mwanamke ambaye ana umri mkubwa?
Kiukweli nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi na AIZZ tuna furaha wakati wote, na upande wangu mimi pia wana furaha. Kwa hiyo nilikuwa natamani wote tuwe na furaha. Vile ninavyokuwa napiga simu mimi nyumbani na yeye wazazi wake pia tuwe tunawasiliana kama tunavyofanya nyumbani. Kwa hiyo kitendo cha kunikataa kimeniumiza sana. Mpaka sasa hivi huwa nikikaaga naumia, lakini mara nyingi huwa tunamtanguliza Mungu mbele katika kila jambo. Tunaendelea kusali na kuomba. Lakini iliniumiza sana.
Sofa kwa sasa mahusiano yako vipi kati yako na familia ya mume wako?
Bado hayako sawa. Ndio.
Na mipango iko vipi?
Mipango yetu ipo pale pale, lazima tuende Kigoma. Ndio.
Bila kujali kama anakukataa au anakukubali, lazima uende Kigoma.
Lazima tuende Kigoma.
Sawa. Watu wanasema AIZZ amefuata pesa kwa bibie Juliet, ni kama AIZZ ametaka kulelewa, anataka kitonga mteremko. Hili unalijibu vipi?
Bro, kama ningekuwa nahitaji kulelewa na kitonga, sasa basi ningekuwa nishaachana na mke wangu, kwa sababu kabla ya ndoa nilikaa naye mwaka mmoja na nusu. Kwa ningekuwa nishavuna ninachokihitaji. Pili, nisingefunga naye ndoa. Bro, ndoa za Kikristo najua sheria zake. Hapa ni mpaka kifo, ni mpaka mtu mmoja atangulie mbele za haki. Sasa kama ningekuwa nimekuja kwa nia ya kuiba alichonacho yeye, nisingekubali kufunga ndoa. Umeona? Lakini ni mimi ndo nilimshawishi huyu. Bana, tumekaa mwaka mmoja na nusu, tunazini, sio vyema, tushazoeana, tunapendana. Umeona, kwa nini tusifunge ndoa? Umeona? Ya, na yeye akakubali, ndoa ikapita. Kwa hiyo mimi nampenda mke wangu, na hadi comment, kuna comment naziona sana. Wasiwe na mawazo hayo. Mimi ni mtu ambaye nampenda mke wangu na yeye mwenyewe anajua kama nampenda.
Si pesa aliyokupeleka.
Sio pesa. Alafu mimi so, yani mimi bro, ukifuatilia maisha yangu sio mtu wa kujikuta na tamani sana, sijui hapana. Mimi ni mtu ambaye napenda kutafuta. Umeona? Na hata yeye mwenyewe ananijua. Kipindi hata sija naye kwenye mahusiano bado ile urafiki akaniweka kwenye kazi zake. Umeona? Alikuwa anajua kabisa huyu mtu mbona ana akili hii na hii, huyu mtu mbona yuko hivi na hivi. Ndio maana yeye mwenyewe akashawishika kufunga ndoa na mimi kwa sababu ananijua, sio mtu wa tamaa, sio mtu wa nini. Yeah.
Sawa. Umesema mlifunga ndoa ya Kikristo. By the way, tulishuhudia hiyo ndoa ya Kikristo, lakini nikikutazama muonekano wako umefunga kilemba cha Kiislamu, lakini pia Bi Juliet design kama amevaa hijabu nini kama Kiislamu fulani. Hii imekaeje?
Iko hivi bro, unajua mbali ya dini zetu sisi ni binadamu. Umeona? Kwa hiyo Waislamu ni binadamu, Wakristo ni binadamu. Umeona? Alafu na sisi tushakuwa watu wa jamii, unajua kuna watu ambao wanajifunza vitu vingi kupitia sisi. Watu wanatufuatilia, umeona, wengine ndoa zao zina amani kupitia kwetu sisi. Mbona wengine wanapigia paka simu kabisa. Wenyewe mnafanyaje mnakuwa mna amani na hamlingani hata umri? Mbona sisi tunalingana lakini tunashauri. Kwa hiyo sisi ni binadamu, kwa lazima tuishi kwa usawa na binadamu wote bila kuangalia dini. Ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bro. Hata kama mimi ni Mkristo lazima niheshimu binadamu wenzangu ambao kwa upande wa Waislamu. Kwa hiyo hata nikivaa hivi, umeona, kidogo nakuwa na support, nakuwa natia moyo kwamba kweli, umeona, ya kitu kama hiko. Ya.
Kwako Bi Zainab, Bi Juliet imekaeje?
Mimi niseme tu kwamba dini ni imani, dini sio vazi. Hili ni vazi tu. Naweza kuingia kanisani nikiwa hivi kwa sababu ninayemwabudu ni Mungu na imani yangu ipo katika nafsi yangu. Kwa hiyo mimi nimeshazoea tu kuvaa mavazi haya, wakati wote huwa navaaga hivi bila kujali kwamba sasa hivi mimi ni Mkristo. Yeah.
Na kitu kingine cha kuongezea hapo bro, umeona, mimi ukinikuta niko naenda kanisani au naenda kwenye maombi, bro utasema kabisa huyu kweli anafanana na Mkristo, na Ukristo kweli, umeona. Kwa mimi naishi kutokana na sehemu nilipo, umeona, au kutokana na nyakati fulani. Unaona hata viongozi wetu, rais akienda kama ni rais wa Kikristo akienda kwenye sherehe za Kiislamu, hawezi kwenda amevaa sijui, lazima avae Kiislamu ili kuonesha kwamba tuko pamoja. Ndo kama mimi. Kwa hiyo sisi tulivyojua sisi ni watu wa kijamii. Unaona mke wangu mwezi huu mtukufu Ngoja kidogo tu tunafanya vitu vya kuonyesha tunasupport ndugu zetu Waislamu. Yeah. Yeah.
Sawa. By the way, kuna picha ambayo nilikuwa nimeiona kwenye mitandao ya kijamii mkiwa mmetoka mmeenda kukutana na DC Jokate. Nataka utusimulie situation ilikuweje na kiurefu au kiufupi ilikuweje mpaka ukakutana na DC Jokate.
Yeah, unajua mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram, kwenye bio yangu pale kuna namba zangu zote mbili. Kwa hiyo siku nimekaa na mke wangu nyumbani nikasikia simu inaita. Namba ngeni. Nikapokea, halo. Halo, unaongea na mkuu wa wilaya Temeke, Jokate Mwegelo. Nikamwambia mke wangu, hivi ni kweli kabisa huyu Jokate sio matapeli umeona? Umeona? Sasa kipindi namuuliza mke wangu, yeye anasikia kule. Anasema mimi ni kweli. Umeona, mimi ni Jokate, umeona? Na nilikuwa nataka niwakaribishe ofisini kwangu na mazungumzo na nyie. Nikasema sawa. Lini? Akatutajia siku na muda. Basi mimi na mke wangu tulikuwa tumefika pale ofisini kwake kwa muda mwafaka. Tukaongea vitu vingi sana, tukaongea vitu vingi, ndio alitushauri vitu vingi, akasema natamani wanatemeke wote mahusiano yao, mapenzi yao yawe kama nyie, umeona. Kwa nini hata kwenye peji zenu za Instagram, umeona, msiwe mnatoa hata ushauri kwa jamii, kila mmoja akawa anajifunza kuhusiana na nyie. Tukamwambia sasa ni kweli. Pia vivyo akawa mtupa mwaliko kwenye siku ya wanawake Taifa pale, akaniambia nawakaribisha sana. Ya, tukawa tumeenda pale Taifa na kiukweli tulipewa heshima kubwa sana. Namshukuru Jokate, tulipewa heshima kubwa sana na niliperform siku ile pale, umeona, na tulipewa zawadi.
Ilikuweje sasa na mlijisikiaje baada ya kuona mmepewa zawadi na DC Jokate, na kama utojali unaweza ukatuambia ilikuwa zawadi gani?
Kiukweli kibinadamu lazima ujisikie vizuri. Lazima ujisikie vizuri. Unajua Jokate ni mtu mkubwa sana, mtu maarufu sana. Ukizingatia amekaa kwenye industry muda mrefu, mimi bado niko kijijini kwetu, namuona, umeona. Haya, ukizingatia ni mkuu wetu wa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo akikupa zawadi au akikupa heshima ya kwenda kuwa mgeni kwenye siku ya wanawake, unajua ni kitu kikubwa sana hicho. Ya, niliona yani mpaka nikasema Mungu wangu, why imekuwa hivi kwangu mimi na mke wangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa. Pia katika pitapita zangu kwenye ukurasa wako wa kijamii huko Instagram, YouTube, nimekuta umeandika ngoma, umeandika nyimbo kwa ajili ya kupongeza kazi anayoifanya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nataka kujua ilikuweje na kwa nini ukaamua kuandika nyimbo ambayo inamhusu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Yeah, nikwambie kitu bro, unajua kuna watu wamefunga ndoa wengi wakiwa wamepishana umri, lakini si ndoa yetu imekuwa na umaarufu mkubwa. Na umaarufu ulikuja automatically, sio kwamba ni kitu ambacho tulikicreate sisi, hapana, ulikuja wenyewe umaarufu. Kwa hiyo huwezi jua kwa nini Mwenyezi Mungu kaamua kukupa umaarufu. Inawezekana amekupa umaarufu ukawe faida na mfano mzuri kwa jamii. Sasa tukirudi kwa mama, mama ni mtu ambaye anatakiwa apewe support kubwa. Mama ni mtu ambaye anatakiwa apewe moyo. Ukizingatia ndo rais wa kwanza wa kike kwenye nchi yetu. Unaona vizuri. Alafu amekuja kipindi kigumu ambacho tumeondokewa na baba yetu Mzee hayati Dr. John Pombe Magufuli. Unaona vizuri. Kwa hiyo lazima tumsupport mama, tumpambe, tumpe moyo, yeye mwenyewe ajisikie kabisa hawa nawaongoza kidogo tunaenda nao sawa, umeona. Sasa nikafikiria mama yetu tutafanyaje? Nikagundua kutokana na umaarufu wetu na kipaji changu ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, sio mbaya nikaandika nyimbo nzuri ambayo itakuwa inamzungumzia mama kwa mazuri yake anayoyatenda, au sio? Ndio maana nikaingia studio nikaandaa ngoma kali, nikawa nimeachia, na ni ngoma kali sana. Yeah.
Watu wameshangaa kuona uwezo wako kwenye kuimba. Uwezo ni mkubwa, watu wamefurahishwa na kile kilichokifanya. Nirudi kwako Bi Juliet. Support yako ni ipi kwenye mziki ambao ameufanya Bwana AIZZ Kitenge ambaye ni mume wako?
Support yangu mimi, kwa sababu mume wangu mimi hakuwa mwimbaji, ila support yangu ilikuja pale ambapo tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya kuwapa Watanzania zawadi. Kwa hiyo tulijipanga tukasema hatuna uwezo wa kuwapatia watu pesa, kipato chetu ni kidogo. Tunafanya nini? Tufanye kitu ambacho kitamfikia kila mtu. Kwa hiyo tukashauriana, mimi nikamwambia bwana wewe, mimi nakuonaga unaimba, unaniimbia gembiaga, hebu tufanye kitu. Kwani huwezi kutoa hata nyimbo?
Ikabidi tukae tuandike. Mimi nikawa namsupport tu, ananiambia bwana naandika hivi, naambia hapana, toa hiki, weka hiki. Hatimaye ikawa kweli. Baada ya kutoa ile EP ya nyimbo 4 na tulifanya nyimbo tofauti tofauti, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi walikuwa wanamshauri kwamba kumbe unajua kuimba bwana, kwa nini usifanye mziki? Ilipokuwa inakaribia siku ya wanawake, akasema basi mke wangu, wacha niandae nyimbo kwa ajili ya kumsifia mama, na ukiangalia ni siku ya wanawake, ili ni kusapoti mke wangu ukiwa kama mwanamke, tutaenda wote. Kwa tulipopata safari ya kuitwa na Joketi, ilibidi tuende tukaperform ile nyimbo ya mama. Yeah.
Mapokezi yalikuweje? Au mapokezi yamekuweje kwenye wimbo huo mzuri ambao umemwandikia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na matarajio yako ni yapi?
Yeah, mapokezi ni makubwa sana. Umeona? Kiukweli ile nyimbo sijaipeleka kwenye media. Ni nyimbo ambayo nimechukua nikaweka kwenye akaunti yangu ya YouTube. Lakini viewers wake ni wengi na watu wanaifuatilia sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba, umeona, media zijitahidi sana kucheza ule wimbo wa kumsifia mama. Umeona vizuri? Waonyeshe support kubwa katika kitu ambacho ni kizuri katika nchi. Umeona, ukizingatia ni ngoma kali, ni ngoma kali sana bro. Hata ukisikia katika ngoma zote za wasanii walizomwimbia mama yetu Mama Samia, ile ngoma ukisikia, sio kama zingine ni mbaya, lakini ukisikia ile ngoma unaona kabisa ina utofauti na ngoma zingine. Ni ngoma kali, na naamini hata mama akiisikia atafurahi sana na ataenjoy na ataona kabisa da, wananchi wangu wanajua ninachokifanya. Kwa mimi cha kwanza nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu hii ngoma imfikie mama. Na kikubwa zaidi nilikuwa naomba imfikie mama kupitia mikono yetu mimi na mke wangu. Yaani kama kuna uwezekano wa kukutana na mama, tukutane naye, tumkabidhi nyimbo, au sio? Na pia kuna kama kutatokea maongezi mengine sawa, lakini nilikuwa nimependa sana nikutane na mama, rais wa nchi yangu, nimkabidhi nyimbo yake, naamini atafurahi sana. Yeah.
Sawa. AIZZ Kitenge, unataka umfikishie mama zawadi ya wimbo wa kumpa moyo, kumpa nguvu na kumshukuru kwa jinsi ambavyo anatuongoza. Kwako Juliet, mke wa AIZZ Kitenge, mawazo ya AIZZ ndivyo hata ilivyo kwako wewe?
Yaani kile ambacho anakiongea kinatoka kwangu kikafika kwake, na kinatoka kwake kikafika kwangu. Natamani siku moja tuwe tumekaa na mama na tumkabidhi nyimbo kwa mikono yetu. Yeah.
Sawa. Katika kushauriana, hili lilikuwa wazo la nani? La AIZZ au la kwako wewe?
Ilikuwa wazo la AIZZ, akalifikisha kwangu na mimi nikalipitisha. Ndio.
Kwa mara ya kwanza mume wako anakuambia nataka hii nyimbo, Mungu akisaidia, tumpelekee rais wetu na tumkabidhi mkononi. Kwa mara ya kwanza ulifikiria nini na ulipokeje maneno ya AIZZ?
Nilishtuka kidogo, nikasema unafikiri ni rahisi mume wangu? Akasema ni rahisi, yule si rais wetu. Kwa hiyo wala hakuna ugumu kumfikia hii nyimbo. Kwa hiyo mimi nilishtuka kidogo, nikasema aisee, unaniogopesha. Akasema hapana. Sasa mimi mume wangu ana akili nyingi sana. Ana akili, huwa kila anachokiongea anakiamini. Kwa hiyo nililipokea. Yeah.
Na cha kuongezea hapo, mke wangu hajakwambia ukweli. Swali la kwanza alishtuka, afu akacheka. Unajua kile kicheko fulani cha haiwezekani. Alafu akaniuliza, wewe unaona inawezekanaje sisi kukutana na rais kumkabidhi nyimbo? Nikamwambia tu kitu kimoja, kwamba yule rais si adui yetu sisi wananchi wake. Yule ni mama yetu sisi, ndio mama yetu wa taifa. Umeona? Kwa kama wewe una kitu chako ambacho unakifanya kina faida kwa nchi, au sio? Hawezi kukataa kuonana na wewe. Kwa nini asionane na wewe? Umeona? Nchi ni sisi, sisi ndio wananchi na yeye ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo kama una maoni, una nini unataka kukutana naye, kama inawezekana tu, ni kitu ambacho ni kina ugumu wake sana, hatukatae kwa sababu mama yuko busy sana katika kuweka sawa mambo ya kinchi. Lakini kama anapata nafasi, mnakutana, mnaweza kuongea. Inawezekana wewe ukawa na kitu kikubwa cha kuongea, cha kumwambia mama, mambo yakaenda sawa. Au inawezekana hii nyimbo tuliyoifanya, umeona, ikawa ni kitu cha tofauti kwa mama na kwa nchi nzima. Kwa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wowote, umeona, unaweza ukafanyika kwa serikali au kwa namna moja au nyingine, sisi kukutana na mama tukamkabidhi nyimbo. Anaomba hicho kitu kifanyike, tuweze kukutana na mama, mimi na mke wangu, tumkabidhi nyimbo yake, na kama kuna maongezi mengine yafanyike, naamini mambo yatakuwa mazuri. Ya, tunampenda sana rais wetu na tunamuunga mkono kwa 100%. Ya.
Sawa.
Neno moja kwa mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunampenda sana. Mimi ni mwanamke. Yaani najivunia kuwa na rais wa kike ambaye ni mpambanaji na anajiamini. Kwa hiyo tunampenda sana, tunatamani kukutana naye wakati wowote kuanzia sasa. Yeah.
Mipango ya kumzalia hizi vipi?
Yeah.
Mungu akipenda.
Sawa. Mipango yenu mwaka 2022 iko vipi?
Mipango yetu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tokea tulipofunga ndoa baraka zimefunguka, biashara yetu ya designer imezidi kuwa kubwa, umeona. Lakini katika upande wa muziki si ndio hivyo, tunaomba watu watufuatilie, umeona, tunaomba watu watusupport. Na ngoma nyingi ambazo nimezifanya hivi karibuni ziko store, ngoma kali sana. Pia naomba vile vile media zituangalie na sisi wasanii ambao tunakuja, umeona, zituangalie, zitusupport sana. Tuna muziki mkubwa, especially nijiongelee mimi na muziki mkubwa, na muziki mkubwa kwa media zini support, zicheze ngoma yangu, umeona, zicheze ngoma yangu. Kitu kama hiko. Yeah.
Sawa. Siku ukiachwa utajisikiaje na utafanya jambo gani?
Sitaki kuiongelea hiyo. Sitaki kuiongelea kabisa. Japokuwa unapoishi katika furaha, upande mwingine unatakiwa utengeneze kitu kwamba ikitokea huzuni inakuwaje, kwa sababu kuna kuachana kwa vitu viwili. Kuachana kwamba labda mwenzio ametangulia mbele za haki, au kuachana kwamba labda umepewa talaka. Kwa lazima uweke kitu kwamba inakuwaje, lakini leo sitaki kuizungumzia hiyo.
Sawa. Neno la mwisho kwa Watanzania.
Neno la mwisho kwa Watanzania ni kwamba watuombee mapenzi yetu yazidi kudumu, yazidi kuwa ngangali. Pia vile vile waendelee kutufuatilia kwenye akaunti zetu Instagram AIZEE Kitenge, IZEE_Kitenge, Juliet AIZEE, YouTube AIZEE Kitenge. Ukiingia hapo utakuta ngoma nyingi sana. Kikubwa zaidi waende kusikiliza ngoma ya Mama Samia. Pia watuombee dua njema na nene kwa Mwenyezi Mungu tuweze kukutana na rais wetu Mama Samia, tumkabidhi CD yake ya nyimbo yake nzuri, umeona vizuri? Ya kitu kama hiko.
Nje nimalizie. Kingine, mume wangu watu wamemshauri afanye mziki japokuwa hakuwa mwimbaji huko nyuma. Watu wengi wanamsupport kwamba bwana unaweza, fanya mziki, fanya mziki. Hivyo vyote ambavyo tumevifanya, tumejitahidi wenyewe, sawa. Tunahitaji bosi, kama kutakuwa na bosi ambaye anaweza kuwa kutushika mkono, basi anakaribishwa atushike mkono ili mambo yaende sawa, kwa sababu kile kidogo ambacho tunacho ndio tunapambana kwa ajili ya kufanya hiyo.
Yeah, alichokiongea mke wangu ni kweli. Unajua bro, kwa kidogo tunachokipata sisi tunajitahidi kuingia studio, umeona, kutengeneza video. Video ni kazi, wewe mwenyewe unajua gharama zake. Umeona, unaweza kufanya video ukiwa una chini ya milioni. Kwa akijitokeza mtu wa kukaa nyuma yetu na kutushika mkono, nafikiri mambo yatakuwa ni makubwa zaidi na tutafika pale panapostahili sisi kufika. Yeah, kitu kama hiko.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, I hope utakuwa umeenjoy exclusive interview ya wawili hawa ambao wanapendana, kijana wa miaka 21, mwanamama miaka 50. Bila shaka utakuwa umeenjoy mahojiano yaliyofanyika, lakini pia kitu kimoja ambacho nimekinoti ni kwamba wawili hawa hawawezi kuachana. Kama unasubiri waachane, basi endelea na shughuli zingine kwa sababu ni ngumu kuachana. See you next time. Bye bye.